Kongo ile, Kongo, si utaji ni mji gani, nilikwenda, nimeanza kuhubiri, mpe huyo, watu wanafurahi, nimeshawabana mapasta wale na nini, mara huko nasikia tu. Sasa nauliza jamani, hiyo nini? Sasa kwa kuwa wao wananipenda, wanajua wakiniambia vita, wanajua nitaondoka. Wakasema shehe, hiyo mvua. Sasa nawauliza, mvua gani inanyesha bila mawingu? Wakasema huku ndio mvua za Kongo zinavyonyesha. Adhana imelia, Allahu akbar, Allahu akbar. Tumeingia msikitini, msikiti kama hii, shehe ananiambia Ustadh Mazinge, zamu yako. Wakanisukuma mbele, kasema leo haya, na mimi kidume na confidence ya kuswalisha, istaqimu istaqimu atadilu stau stau, eti nawaambia wanyooshe mstari stau. Kumbe wakati nasema stau, wale jamaa wanaipiga mizinga wanasogea, mimi sijui, nimekazana tu stau stau. Basi nimeanza Allahu akbar, kaipiga suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Mara ilipigwa ikaja kwenye msikiti, kwenye paa kule kule kibla, niko mimi mbele kule, nikasikia wa! Sasa mimi najiuliza, huu msikiti ndivyo ulivyojengwa au vipi? Mbona nashindwa kuelewa? Mbona dalili hizi imamu hajaniambia kwamba ukiwa kibla kuna kitu utakisikia? Akili ishavurugika. Unafanya mchezo na kufa wewe. Nikasema potelea mbali. Nikamaliza ami huko nyuma kaitikia, nikapiga sabihisma, sabihisma rabbikal ala, sijaimalizia. Sasa ile ule wa pili ndio ulikuja ukashusha kabisa. Sasa kabla sijamaliza hapo nimewapeleka Allahu Akbar, wakati tuko hapa ndio imepigwa ile afu limeshuka. Sasa nikaanza kufikiria hapa nafanyeje? Nikisema sami Allahu man hamida, manake inawezekana mpigaji yuko mbele. Sasa hapa hakuna cha sami Allahu man hamida, hapa mimi na nyuti hapa hapa. Nikabaki nimetulia. Huku nyuma nasikia subhanallah, yani wanataka nifanye sami Allah. Sasa nawauliza nyie mnasema subhanallah, kwani nyinyi masikio hamna? Hamjasikia bado? We acha bwana, wewe acha, wallahi acha. Amani ni kitu muhimu, acha. Mimi nimeganda hapa kama dakika 5 6 niko hapa, nikaona hapa ili nisalimike, Tanzania lisirudi jina, cha kufanya ni kutoa salamu hapa hapa. Basi imenitoka salamu alaykum warahmatullah, alafu nimeingia uchochoroni, alafu utasikia vidumu anasema kinuke tugawane. We muogope Mungu wewe.